Ni afueni kwa familia moja kutoka kijiji cha Mbwani, kaunti ya Machakos, baada ya kufanikiwa kuzika mwili wa jamaa yao aliyefariki miaka 17 iliyopita na mwili wake ukasalia katika hifadhi ya maiti kutokana na mzozo wa ardhi anapostahili kuzikwa marehemu. Mwandishi wetu Gabriel Kudaka na taarifa kamili.
Baada ya mwili wa ajuza huyo Esther Nzakwa aliyefariki Agosti mwaka 2004 akiwa na umri wa miaka 93 kusalia katika hifadhi hii ya maiti ya Machakos kwa miaka 17, safari ya kuuzika ilifanyika leo asubuhi kuondoa katika hifadhi hiyo baada ya kukamilika kwa kesi iliyopinga kuandaliwa kwa mazishi yake. Familia na viongozi wa kidini walijumuika kumpa buriani katika shamba la mwanawe huku wakifurahia idhini ya mahakama kwa familia kuandaa mazishi.
Lord, this period has been a period of trailing and many other hassles. But today we thank God.
Most of us now, most of our siblings, we now feel a bit relieved. We feel relieved.
Mpito wa wakati haukufuta kumbukumbu za marehemu kwa familia yake.
She was a peasant farmer, and at the same time, she used to do business. She would travel long distances, trading in many kinds of wares.
She used to serve us with Njai, that is Zabe, and we used to enjoy. We used to come with our bulls to plow, and in the evening she used to give us 9 cents.
Familia hiyo sasa inasema itapata amani kwa kumlaza mwenda zake baada ya mgogoro wa ardhi kufanya mazishi hayo kusitishwa kwa takriban miongo miwili.
We call for unity within the Kitivo family. All my uncles, we pray that they come together, they start a new chapter in their lives, so that we do not have such a thing happening again.
Mwenda zake Esther Nzakwa Kitivo alikuwa mke wa kwanza miongoni mwa wake watatu wa marehemu Gideon Kitivo. Kulingana na mila za jamii wa Kamba, Nzakwa alistahili kuzikwa kando ya kaburi la mumewe, ila jaribio la kufanya hivyo mnamo mwaka 2004 lilitibuka baada ya mkaza mwanawe kupata agizo la kusitisha shughuli hiyo, akidai ardhi hiyo ilikuwa yake. Gabriel Kudaka, NTV.